Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miswada minne kati ya hiyo imeelekezwa na Mheshimiwa Spika ili ifanyiwe kazi na kamati yetu ya kudumu ya Utawala, Katiba na Sheria kwa mujibu wa kanuni ya 97 kanuni ndogo ya kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 14 na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Aidha, mswada wa sheria ya uwekezaji wa umma wa mwaka 2023 unafanyiwa kazi na kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa maana ya PIC, ambapo kamati hiyo itapokea maoni kuhusu mswada huo tarehe 10 Januari 2023. Nitumie fursa hii kuwaalikeni wadau kwenda kushiriki kwenye kamati hii pale ambapo itakutana kwa ajili ya kupokea maoni ya sheria hiyo ya tano ambayo nimeisoma na nirejee, ni mswada wa sheria ya uwekezaji wa umma wa mwaka 2020-2023. Kwa muktadha huo, ajenda ya kikao hiki cha kamati kwa siku ya leo na siku zijazo tatu ni kupokea maoni kwenye miswada iliyopo mbele ya kamati hii ambayo ni minne na nimeitamka. Mawasilisho yenu yanategemewa kujielekeza katika kuishauri kamati vitu vitakavyopungua kwenye vifungu vya miswada, vitu vya kuongeza kwenye vifungu vya miswada au namna ya kuboresha vifungu vya miswada hii ili kuleta ufanisi. Na naomba nirejee. Mawasilisho yenu wadau yanategemewa kujielekeza katika kuishauri kamati hii vitu vilivyopungua kwenye vifungu vya miswada, vitu vya kuongeza kwenye vifungu vya miswada au namna ya kuboresha vifungu vya miswada hii ili kuleta ufanisi. Ndugu wadau, yapo mambo ambayo ni haki na wajibu muhimu wa kuzingatia wakati wa vikao vya kamati. Mambo hayo ni kama yafuatavyo. Moja, ni haki ya kila mdau kusikilizwa anapotoa maoni yake. Narejea, ni haki ya kila mdau kusikilizwa anapotoa maoni yake. Mbili, ni wajibu wa kila mdau kujielekeza kwenye hoja iliyoko mbele ya kamati. Ninarejea, ni wajibu wa kila mdau kujielekeza kwenye hoja iliyoko mbele ya kamati. Tatu, ni haki ya kamati kupanga utaratibu utakaotumika kuendesha shughuli zake na ni wajibu wa wadau kuheshimu taratibu hizo. Na nne, ni wajibu wa kila mdau kuwa mtulivu wakati wote wa kikao hiki pamoja na kuzima kuweka kwenye mtetemo simu zetu za mkononi. Ndugu wadau, ili kufanikisha adhima ya kamati ya kupokea ikiwezekana maoni ya kila mmoja wenu aliyefika leo, ndiyo adhima yetu kwamba kila mmoja apate fursa ya kutoa maoni yake na kamati ipate fursa ya kuyasikiliza, kuyatafakari na kuyafanyia maamuzi. Ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Moja, wasilisho la mapendekezo ya baraza la vyama vya siasa yatawasilishwa kwa dakika 10. Vyama vya siasa, wasilisho la vyama vya siasa. Chama chochote cha siasa ambacho kitapata fursa leo kitumie kufanya wasilisho lake kwa dakika 10. Kila chama cha siasa kilichoalikwa kitapewa dakika 10. Kuna wasilisho la baraza la vyama vya siasa, lakini kuna wasilisho la vyama chama kimoja kimoja. Kwa hiyo pale ambapo baraza litafanya litapata dakika 10, lakini pia kila chama cha siasa kitapata fursa ya dakika 10 ya kufanya wasilisho.
Taasisi zote zilizojitokeza hapa zitapata pia fursa kwa dakika 10. Kila taifa, kila taasisi itapata dakika 10 za kufanya wasilisho. Tunao wachangiaji binafsi, wao watapata dakika 5. Dakika 5. Utaratibu wa kengele utatumika kwenye utaratibu wa muda ambapo kengele italia mara mbili. Kwa taasisi, kengele ya kwanza italia ifikapo dakika ya 7. Kengele hiyo itakuongoza kuanza kuhitimisha hoja yako. Taasisi zote, Baraza la Vyama vya Siasa, vyama vyetu vya siasa pamoja na taasisi, dakika 7 baada ya kuanza kuzungumza itapigwa kengele, itaashiria umebakiwa na dakika 3, utakuwa unaalikwa kufanya hitimisho ya hoja yako. Kengele ya pili itakuongoza kuwa muda wako wa kutoa maoni umeisha. Itakapogonga kengele ya pili, tutakuomba tafadhali uwe umehitimisha, sio uhitimishe, uwe umehitimisha. Hata hivyo, kwa yule ambaye hatomaliza mchango wake kwa muda uliopangwa, anaweza kuwasilisha mchango wake kwa njia ya maandishi ili uweze kufanyiwa kazi na kamati. Kamati yetu imekusudia kupokea maoni yote yote. Kwa hiyo kama itaonekana muda uliopata hakutoshi, utarejea kwa kuwasilisha andiko lako. Aidha, kwa wale ambao wameshindwa kufika mbele ya kamati, nao pia ninawasihi kuwasilisha mchango yao kwa maandishi. Yawezekana wako hapa, lakini yawezekana mnawajua wadau ambao wangependa kushiriki lakini wameshindwa kwa moja, lakini basi vyombo vyetu vya habari vitatusaidia pia kuwataarifu mfumo yetu rasmi ya Bunge kwa wapate fursa ya kuleta michango yao kwa maandishi. Kwa watu binafsi, kengele ya kwanza italia ifikapo dakika ya 3 na kengele ya mwisho ya kuongoza kuwa muda wako umeisha. Kwa hiyo wachangiaji binafsi, naomba mzingatie, dakika ya 3 itapigwa kengele, maana yake inakualika uhitimishe. Kengele ya pili itaashiria kwamba inakutarajia uwe umekwisha hitimisha hoja yako. Hata hivyo, kwa mtu yeyote baina yetu ambaye hatakuwa amemaliza kutoa maoni au kupata fursa ya kuwasilisha maoni yake kwa utaratibu uliowekwa, anayo fursa ya kuwasilisha maoni yake kwa njia ya maandishi kama ambavyo nimesema. Aidha, kwa waliokosa fursa ya kufika mbele ya kamati, wanaweza kuwasilisha maoni yao kwa njia ya maandishi kama ambavyo tayari nimesema. Na mwisho wa kupokea maoni ni tarehe 10 Januari 2024. Nikiwa nahitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, nawakaribisha kuchangia kikamilifu katika mazungumzo haya. Nawahakikishia kwamba kamati itahakikisha maoni na mawazo yenu yanayotolewa na yatakayotolewa yanazingatiwa katika uamuzi wa mwisho. Nawakaribisha tena kutoa maoni yenu kuhusu mswada mwingine ambao tayari nimeshaueleza kwa siku ya tarehe 10. Asanteni kwa uelewa wenu na karibuni sana kwenye kamati yenu ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kwa niaba ya Mheshimiwa Spika. Karibuni sana.
Naitwa Joseph Kizito Mhagama, ni mbunge wa jimbo la Madaba, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Kama ambavyo mnafahamu, tarehe 10 mwezi Novemba, katika mkutano wa 11 wa Bunge, kuna sheria 5 zilisomwa kwa mara ya kwanza, na baada ya kusomwa zile sheria zimepelekwa kwenye kamati mbalimbali. Kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria imeletewa hiyo miswada minne, miswada inayohusu masuala ya uchaguzi, miswada mitatu inayohusu masuala ya uchaguzi na mswada mmoja unaohusu sheria zingine mbalimbali. Sasa leo tumekutana kwa hatua ya kuendeleza mchakato mzima wa utungaji sheria. Tulianza kwa kupokea taarifa ya serikali jana, ambapo serikali ilikuja mbele ya kamati kueleza maudhui Na kufafanua vifungu ambavyo vinahitaji kufanyiwa maboresho, lakini kwa sheria zile mpya kueleza maudhui yote ya ile miswada ambayo imependekezwa. Ni wajibu wa Bunge kutunga sheria, lakini Bunge linatunga sheria baada ya kupokea maoni ya wadau. Kwa hiyo tumeitisha kikao cha siku 4 kuanzia leo tarehe 6, tutakuwa na tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 tutapokea maoni ya wadau. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau, wamejitokeza kwa wingi sana. Leo tumepata vyama vya siasa zaidi ya 6 ambavyo vimeshiriki kutoa maoni, lakini tuna washiriki wasiopungua 376 washiriki binafsi wa Tanzania mmoja mmoja. Kwa wingi huo wamejitokeza pia kuja kutoa maoni. Tunazo taasisi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ambayo pia yanafanya kazi na wananchi, yanafanya kazi na Watanzania, wamekuja kutoa maoni. Maana yake nini? Maana yake sheria tunazokwenda kuzitengeneza zitatokana na maoni ya Watanzania kwa sehemu kubwa, kwa kupitia vyama vyao vya siasa, kwa kupitia mashirika na taasisi mbalimbali ambako wao ni wanachama, lakini kwa kupitia Mtanzania mmoja mmoja. Wote wamepata fursa hii ya kutoa maoni. Tunapokea maoni tangu saa 4, saa hizi tumepata nafasi ya mapumziko, tutaendelea na huu mchakato kwa siku zote 4, na kama nilivyosema mwitiko ni mzuri na ni mkubwa. Mawazo mazuri yanakuja, mawazo mengine ni mapya, mengine yanaboresha yale ambayo yapo kwenye ile miswada. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania waendelee kujitokeza kwa siku zilizobaki, siku 3, tuendelee kutengeneza sheria. Hizi sheria zinatupa mwanya wa kuwa na demokrasia pana zaidi nchini. Na hii sio fursa ambayo tunaweza tukazipata nyakati zote. Ni wakati huu ambapo tuna rais moja katika nyakati ambazo tumetokea kupata rais msikivu, rais ambaye yupo karibu sana na wananchi, anasikiliza kilio cha wananchi na anarudi kufanyia kazi. Kwa hiyo ukiziangalia hizi sheria zote kwa sehemu kubwa zinajibu hoja za wadau, hoja za Watanzania wengi, na zinalenga kutengeneza taifa moja, zinalenga kufanya reconciliation. Mnaongea habari ya R4. Zile R4 mojawapo ni reconciliation, yani maridhiano. Kwa ukiangalia namna ambavyo hii miswada imeletwa, inaleta maridhiano miongoni mwa Watanzania. Na Watanzania tukiwa wamoja tutajenga taifa moja. Yawezekana wengine wanasema hatutakidhi matakwa ya wadau kwa 100%. Siwezi kulithibitisha kwa sababu bado kamati inakaa, itaendelea kuchambua, bunge litakaa, litatoa maoni. Lakini kwa namna yoyote ile tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kuelekea kuwa na demokrasia pana zaidi itakayoruhusu akina mama, vijana, watu wazima, walemavu na kila mtu kushiriki kwenye siasa za Tanzania. Na miongoni mwa maoni makubwa tuliyopata leo ni namna gani akina mama kwa maana ya wanawake watashiriki kwa wingi zaidi kwenye siasa. Ni namna gani vijana watashiriki kwa wingi zaidi kwenye siasa. Ni namna gani watu wenye ulemavu watashiriki vizuri kwenye siasa. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo yamejitokeza. Nitumie wito huu kualika Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano, kushirikiana kutengeneza sheria ambayo itatusaidia sana Watanzania, na kuitika kwetu ni kuitika pia kwa wito wa Mheshimiwa Rais wa kutaka tutengeneze Tanzania moja, Tanzania inayopiga hatua, Tanzania inayofanya maridhiano. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.